Na jumba lililojengwa katikati ya barabara licha ya hao kuwasilisha lawama zao kwa mamlaka ya ujenzi wa nyumba nchini. Kulingana na chifu wa zamani wa eneo hilo George Munyua, wakazi wamekuwa wakiwasilisha kesi kwa kituo cha polisi cha Ruaka kila siku ila hakuna hatua ambayo ilichukuliwa. Chifu huyo mstaafu ameibua wasiwasi kuwa jumba hilo limefika mpaka kwa shamba lake na kuharibu mimea. Vilevile, wakazi wamesema kuwa jumba hilo lilitakikana kujengwa ghorofa nne pekee ila sasa limefikia ghorofa ya sita na imeanza kuwa na dalili za kuporomoka.
He has built within his area, but the balconies are on the road. So we would actually ask anybody to intervene, anybody in power to intervene, because there is a lot of impunity when we build this kind of structures.
Hii ni geti yangu ya kutokezea kwa barabara hii. Hii ni barabara, na huyu mtu alianza kumwaga vitu kwa njia hii, akaimwaga akanifungia njia. Sasa nikija na gari siwezi pita njia hii, nilikuwa napita njia ile, nikatokezea huko nikaingia kwangu mama yangu. So mimi nimekasirishwa sana na watu wa planning, watu wa area hii, sababu mimi nilikuwa area chief, senior chief wa Kihara location, na sisi tulikuwa tunaangalia mambo yote, we were calling ourselves jack of all trades. Kitu kama hii hatukuruhusu ifanyike, mtu kumwaga mawe kwa barabara, kuzuia wale watu wanapita, hatugeruhusu. Lakini sasa inaonekana sijui sheria zinafuatwa saa njia gani. Sasa huyu mtu alikuja akamwagilia hapa, hii ukuta wa huyu mtu anajenga hapa ameilegeza, sasa inaweza anguka wakati wote.
Na kwa siku ya pili leo.